Kwa jina naitwa Joshua David Foya.
Tutapokea mawasiliano ya dharura na kutakuwa na namba 115 wakati kwa maana ukipiga 115 kwa haraka zaidi.
Ni kazi yangu ilikuwa ni udereva wa mabasi. Kama dereva.
Kwa hiyo kituo kitakapokamilika, mfumo utakapokamilika, itafunguliwa rasmi na itatangazwa rasmi kwa ajili hiyo.
Ilitokea gari ikaleta hitilafu. Na mnajua gari ikileta hitilafu barabarani, hachagui nani atafanya, labda ni fundi, ni conductor, wote mnakuwa na jitihada za kujitahidi kuangalia nini tatizo lililopo.
Nimetaka tu nieleze jitihada ambazo zinafanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba majeruhi wa ajali anapata huduma stahiki na kwa wakati na kwa weledi.
Kwa hiyo na mimi kama dereva katika kuchangia kutatua tatizo niliingia uvunguni katika kuangalia tatizo ni nini baada ya gari kupoteza upepo.
Tuna miradi inayoendelea shule za msingi sekondari za kutoa huduma ya kwanza ili kuhakikisha kwamba
Kwa hiyo ikatokea kwamba nilimwambia conductor afanye kitu kingine, akanielewa vingine, akaenda kuwasha gari badala ya kufanya nilichomwambia.
mtoto mdogo tayari
Na gari alipostart ilikuwa kwenye gia, kwa hiyo ikatembea ikanikanyaga miguu.
watu wengine.
Ndio kilichopelekea mimi kukatwa mguu.
Sasa ndugu zangu madereva, jambo ambalo tunaona kwenye takwimu ni kwamba
Kwa hiyo kutoka hapo msaada mimi niliopata ni mdogo sana. Nilisaidiwa hospitali pale matibabu mpaka nikatoka hospitali. Baada ya hapo hakuna kilichoendelea.
ajali nyingi ni kwa sababu za kibinadamu.
Na baada ya kufuata mabosi zangu kuwaomba waninunulie angalau hata bajaji niweze kuendesha maisha yangu.
Sasa ajali za kibinadamu kama udereva haziwezi kuwa ni abiria, kwamba labda abiria kakimbia dereva eti labda gari imempata, sababu za kibinadamu kuna mabasi yanapata ajali ni kwa sababu zao.
Kikubwa ambacho alinipa, alinipatia 1,300,000. Basi ndio biashara ilipoishia hapo. Kaniambia tutakuwa tunakupa hela kidogo kidogo, ndio mpaka leo sijapewa kitu kingine chochote. Nahangaika tu. Sasa 1,300,000 unaweza kununua bajaji kweli?
Sasa niwakumbushe tu dhamana mlionayo mkiwa kwenye usukani.
Kwa hiyo ndo maisha yaliyokuwepo mpaka sasa hivi, nahangaika na kuendesha bajaji huku na huku, siku ziende, lakini msaada wangu mimi uliishia hapo.
Unayo dhamana ya maisha ya watu waliobaki na maisha yako mwenyewe presha, unakuta dereva kapona fulani kwenye gari kama hili.
Hamna msaada walionipa zaidi ya hospitali matibabu na hiyo 1,300,000 baada ya kuomba ninunulie hata bajaji, basi ndio msaada niliopewa.
Sasa lakini umekwepesha kabisa wengine.
Na familia ya watoto wawili ndio.
Lakini inapotokea hakikisha kwamba unachukua hatua zile za msingi za kutoa taarifa katika vyombo vya uokoaji.
Tukio lilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2018, kwa ni Mbagala Charambe, majira kama saa 3:40 asubuhi.
Popote pale kupitia simu ya polisi ambayo umepewa.
Swala kubwa ambalo nashauri lifanyike ni wahudumu wa gari wawe na bima.
Hiyo ni dhamana ya kimungu. Ukishajua roho safari, usihatarishe salama.
Kwa sababu nilijaribu kufuatilia mambo ya bima, lakini nimekuta kwamba procedure ya bima inaelezea kwamba bima haimtambui mtumishi wa gari.
Kwa utaepesha shida. Sasa hebu tuitumie vizuri.
Inatambua abiria, tajiri na mtu wa nje ambaye labda anaweza kagongwa na hilo gari, linamtambua bima, lakini mtumishi wa gari, dereva, conductor hatambuliki na bima.
Ninashukuru sana kwa mabadiliko haya ambayo yapo, ingawa yalianza kwa kutii, ilianza kwa kuiamriwa na Sasa yamekuja bila shuruti, manake hata wakati trafiki walipokuwa hawako barabarani iliendesha vizuri.
Ni labda tu tajiri amhurumie yeye kama yeye. Kwa hiyo ningeshauri kwamba swala la watumishi wa gari kuwe na bima ya kuwatambua watumishi wa gari, kuwe na chombo kinachoangalia watumishi wa gari.
Kwa hiyo hiyo ni maendeleo pia ambayo tunasema ni maendeleo positive, maendeleo chanya. Kwa hiyo tuendelee kujua
Kwa kwanza, cha kwanza, kampuni nyingi hakuna ajira, madereva hawaajiriwi kampuni nyingi.
yule mmoja alikuwa
Hilo ni swala la kwanza ambalo linaumiza madereva.
yuko kule
Kwa mimi nashauri kwanza serikali ingesimamia kwanza swala la ajira kwa watumishi wote wa gari.
mtaani Ilala, kichwa, hata kama anakuumiza basi achana naye.
Yaani hapo ninavyoeleza kuna kampuni kibao hapo hamna mishahara.
Kuna yule ambaye ana maumivu makali
Ni posho tu mnaambilia makondakta manani hawana mishahara, ni posho tu.
ni tofauti na yule anayepiga kelele,
Hata kuna kampuni, baadhi ya kampuni hata madereva hawana mishahara, ni posho tu.
jamani nimeumia, jamani nimeumia, kilichako.
Kwa hiyo ningeomba serikali iweze kusimamia ile swala.
Sasa pia